Na kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba Douglas Kanja Kirocho sasa ndiye Inspekta Jenerali wa tano wa polisi baada ya kuapishwa rasmi hii leo na Jaji Mkuu Martha Koome katika mahakama ya juu ya Nairobi. Kanja sasa anakabidhiwa jukumu kubwa la kuhakikisha ufuatwaji wa sheria kutoka kwa huduma ya polisi na zaidi kuhakikisha maslahi ya maafisa wa polisi yanazingatiwa ipasavyo. Na kama anavyoarifu Theo Macharia, Kanja anachukua hatamu ya ofisi siku moja tu baada ya uteuzi wake kuidhinishwa na Bunge la Taifa.
The Speaker of the National Assembly.
Chini ya saa 48 baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha kwa kauli moja uteuzi wa Douglas Kanja kama Inspekta Jenerali wa polisi, Douglas Kanja siku ya Alhamisi alichukua rasmi uongozi katika huduma ya polisi kama Inspekta Jenerali baada ya kuapishwa na Jaji Mkuu Martha Koome katika mahakama ya juu Nairobi.
Face the band. Now, what is being installed?
Baada ya hapa, Kanja alipokezwa vifaa vya mamlaka na uongozi kama Inspekta Jenerali katika Ikulu, hafla iliyoongozwa na Rais William Ruto.
Law enforcement, emphasizing the role of the police in protecting.
Inspekta Jenerali huyu mpya wa polisi anachukua nafasi ya Japhet Koome ambaye alijiuzulu wakati wa maandamano ya Gen Z kutokana na shutuma za ukatili wa polisi kufuatia maandamano dhidi ya mswada wa kifedha wa mwaka 2023. Rais William Ruto akimpongeza Kanja alimtaja kama chaguo bora kwa nafasi hiyo, akitaja uzoefu wake wa miongo kadhaa katika utekelezaji wa sheria pamoja na ujuzi wake wa uongozi na operesheni ndani ya huduma ya polisi ya kitaifa.
And I want to tell the National Police Service, in Mr. Kanja, you have a seasoned leader, a disciplined career police officer, and a dedicated Kenyan. I have faith and I believe in the capabilities of Mr. Kanja to provide leadership to the men and women in our police service.
Kanja anachukua wadhifa wa Inspekta Jenerali wakati ambapo ofisi yake mara kwa mara imeraiwa kufanya mageuzi na kuipa maslahi ya maafisa wa polisi kipaumbele na zaidi kuhakikisha ufuataji wa sheria kikamilifu.
To secure our democracy as a nation, the rule of law is the bedrock for our democracy. The respect for all the laws and the attendant requirement of our security agencies and especially our law enforcement agencies to make sure that all of us, irrespective of who we are, the offices we occupy, our status of whatever nature, obey, respect, and submit to the rule of law.
Kanja awali alihudumu kama naibu inspekta jenerali wa polisi ya kitaifa, kamishna katika tume ya huduma ya polisi, kamanda wa kikosi maalum cha GSU, naibu kamanda wa kikosi cha polisi cha viwanja vya ndege vya Kenya na afisa mkuu wa zana katika makao makuu ya polisi.
Leave the rest as they are. Chair, you may retreat.
Theo Macharia, Runinga ya KU.